Nawe hebu mpigie basi tuondoke zetu.
Yaani huyo asikutie shaka kabisa, maana nimemweka hapa.
Oye.
Hey baby, ndo nakutumia hapa, nimefika kwa wakala.
Fanya haraka basi na jambo langu la kufanya. Tena iwe 50,000 na ya kutolea. Yaani 54,000 au 55,000, sawa?
Sawa, ndio 55,000 na 5,000 ya kutolea, najua.
Aya, fanya haraka.
Ehe, limesemaje hilo bwege?
Ataniambiaje? Yaani mimi namshangaa, kapesa kadogo tu anachukua muda mrefu. Je, ningemwambia laki, si angekufa huyo?
Tamtumia mpenzi wangu ya 0713 44 10 25. Na hii 5,000 utamtumia mamangu mzazi. Bizura. Namba yake
Taja fast.
0789 333
Yes.
22 mwisho.
Tayari.
Asante.
Poa poa.
Asante mwanangu, ameniokoa, lakini nimemwambia 10,000 baba huyu, naye kanitumia 5,000. Lakini nashukuru maana hali yangu hii ilikuwa mbaya sana kwa kweli. Nashukuru.
Yaani shoga yangu topolo.
Hasa amevaa nini hapa? Ina maana huyo aga anaga mshauri au?
Mwenzangu yani kajua kutia aibu. Yaani huyu leo atasumbua kama katuma milioni 10. Halo.
Hey baby. Umeiona eh?
Basi ndo unanipigia simu kila saa, yani umeona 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 nini? Nimeona bahari au? Bwana sikiliza nikwambie, yani mtu akikaa kimya ujue ndo kashaiona, ujiongezi. Kiela kidogo tu unataka kunipigia simu utafikiri vile umenitumia milioni 10. Babu kitu gani? Acha ubabaifu huu. Ah, ndiyo nimeiona.
Shoga yangu umeuziwa ng'ombe.
Mwenzangu wanaume wengine wenyewe babaifu eh? Kiela kidogo tu masimu kibao, kitu gani umeiona umeiona, nimeona bahari au?
Sasa jamani, mimi kosa langu ni nini hapa? Kama hela kukutumia nimekutumia, kunchamba bado unanichamba, maana yake nini?
Unaambiwa mali za mjinga ulio na werevu. Wewe ni mjinga tena mpumbavu. Unamtumia mwanamke hela 55,000 anakujibu ovyo ovyo. Mamako kakuomba hela unamtumia shilingi 5,000 na yamkini alikuomba zaidi ya hiyo hela, eh? Lakini ukaamua umtumie shilingi 5,000 ili atoe shilingi ngapi? Kwani unajua kama tozo liko juu, atoe shilingi 2,000, atoe shilingi 3,000, itamsaidia nini? Vijana wa siku hizi mnakosa kabisa baraka kutoka kwa wazazi wenu. Yaani wewe ni mjinga tena ni mpumbavu. Muone.
Alo, alo, alo mama.
Asante mwanangu. Mungu akujalie baba. Akuongoze, akufungulie kwa kila lenye heri na wewe babangu. Akutafutaye kwa ubaya basi ubaya wake umrudie baba. Ninakushukuru mwanangu, umeniokoa baba, umeniokoa, nilikuwa na hali mbaya. Asante baba. Asante mwanangu, yani sijui nishukuru vipi yani. Yani sijui nifanyeje kwa sababu nilikuwa na hali ngumu mno baba. Asante. Asante mwanangu, asante. Mungu akujalie kwa kila lilo la heri baba. Akuepushe na shari za wanadamu na viumbe wasioonekana babangu. Mungu akujalie kwa kila hatua baba.
Amin mama.
Asante babangu, asante sana.
Umemwona mama? Huyo ndio mama huyo. Shilingi 5,000 anakuombea dua.
Anakubariki ulipotoa paongezeke. Sasa je, ungekuwa umtumie 55,000, angekuambia dua gani? Ungejisikia huko mbingu nyingine kabisa, yani dunia nyingine, huko heaven, huko ahera, huko nakula raha. Lakini unakuja kumtumia mwanamke hata kukwambia asante, ndio kwanza anakujibu ovyo, unabaki unauliza wananchi, kosa langu ni akusaidie nani? Vijana siku hizi mnakosa maarifa. Vijana siku hizi mnakosa mbinu za kuishi na wazazi wenu. Usione wote wanaokota makopo ukafikiri labda wamependa, wale ni rana kutoka kwa wazazi wao. Mtu mzazi wako anakuomba hela unamtumia 5,000. Mwanamke tu malaya changu do unamtumia 55,000. Kweli? Alafu unataka upate baraka kutoka kwa wazazi. Zinatoka wapi? Huwezi ukabarikiwa hata siku moja wewe. Kwa jina wakalia kupumbavu tumwangalie. Jinga kabisa wewe.